Kwa Bwana Yesu, twende makofi kwenu. Mengi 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 mengi. Na tatu ya utatu nayo ni Mungu awabariki kwa hatua hii. Kuna mtu ana swali mpaka hapo? Hapana. Tunaenda sasa. Tujikumbushe kitu kuhusu wiki iliyopita. Tulijifunza kuhusu nini? Tena kwa sauti wote. Na tulisema mlango huo ni nani? Yesu. Tulisema mlango huo ni Yesu Kristo. Sasa somo letu la leo tumeambiwa ni hekima ituingizayo mbinguni. Tusome pamoja, hekima ituingizayo mbinguni. Wiki iliyopita ilikuwa mlango wa kuingia mbinguni. Wiki hii hekima ya kuingia mbinguni. Na tumeona katika mistari tuliyosoma kwamba habari za kutafuta ufalme wa mbinguni ni za muhimu sana, na tumeambiwa ufalme wa mbinguni ni wa thamani kuliko vitu vingine vyote. Then tukaambiwa kwamba mlango wa kuingia katika ufalme ni Yesu Kristo. Leo tunaambiwa tutafute hekima ituingizayo mbinguni. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wote Bwana asifiwe. Wale vijana wenye nguvu, Bwana asifiwe. Amen. Okay. Somo la mahubiri ni kitabu cha Wakorintho wa kwanza, mlango wa kwanza mstari wa 26 hadi 31. Nadhani nimesharekodi pale mwanzo. Hilo ndio somo la mahubiri tulilopewa. Wakorintho wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 26 hadi 31. Tusome pamoja. Maana ndugu zangu, angalieni mwito wenu, ya kwamba si wengi wenye hekima ya mwili, si wengi wenye nguvu, si wengi wenye cheo walioitwa, bali Mungu aliyachagua mambo mapumbavu ya dunia awaibishe wenye hekima. Tena Mungu alivichagua vitu dhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu. Tena Mungu alivichagua vitu vinyonge vya dunia na vilivyodharauliwa, naam vitu ambavyo haviko, ili avibatilishe vile vilivyoko, mwenye mwili awaye yote asije akajisifu mbele za Mungu. Bali kwa yeye ninyi mmepata kuwa katika Kristo Yesu, aliyefanywa kwetu hekima itokayo kwa Mungu, na haki na utakatifu na ukombozi, kusudi kama ilivyokuwa, yeye aionaye fahari na aone fahari juu ya Bwana. Kusudi kama ilivyoandikwa, yeye aonaye fahari na aone fahari juu ya Bwana. Bwana asifiwe. Tumesikia mistari hiyo inasema tuangalie sana mwito tulioitwa na nani? Na Mungu. Na tumeambiwa sio wengi wenye vyeo walioitwa, sio wengi wenye elimu kubwa walioitwa, sio wengi maarufu walioitwa. Mungu ameamua kuchagua vitu vinyonge vya duniani na vilivyodharauliwa ili avibatilishe vile vilivyoko. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba vile vitu ambavyo kidunia tunaviangalia kuwa vya juu sana, sio vya juu sana mbele za Mungu. Umeelewa? Kwa mfano, kuna watu wanadhani hela ni kitu cha juu sana, lakini hela sio kitu cha juu sana mbele za nani? Za Mungu. Kuna watu wanadhani elimu ni ya juu sana, lakini elimu sio ya juu sana mbele za nani? Za Mungu. Sawa? Vitu ambavyo dunia inaviona vya maana kuliko vyote haviwi vya maana kuliko vyote mbele za nani? Vya Mungu. Mungu anasema yeye amechagua vile vitu ambavyo vinaonekana vinyonge na vya kudharauliwa, ili vile vyenye kujisifu viwe havina maana. Maana yake ni nini? Ni ili kwamba kila mwanadamu amtegemee Yesu tu. Kila mwanadamu amtegemee Yesu tu. Kama Mungu angekuwa anathamini sana hela, wewe ungempa shilingi ngapi? Unayo? Kuna mtu angempa trilioni 1, wewe ungempa ngapi? Si unaona tusingeweza? Si unaona tusingeweza? Ungeweza? Ungeweza?
Tungekuwa na cha kumpa. Kama tungekuwa tunampa mali zetu, una mali ya kumpa ya thamani inayomstahili Mungu. Ungekuwa ni elimu yako, una elimu ya kumpa inayomstahili Mungu. Kwa hiyo utaona kwamba Mungu ameamua hivyo vitu ambavyo kidunia vinaonekana vya maana sana, iwe ni umaarufu, iwe ni fedha, iwe ni elimu, ameamua viwe sio vya muhimu sana katika ufalme wa nani? Sio vya muhimu sana katika ufalme wa nani? Mbona siwasikii na wakati nyie bado hata elimu hamna? Sio vya muhimu sana katika ufalme wa nani? Ndio maana nyie pia mnaweza kuwa wa muhimu katika ufalme wa Mungu hata kama hamna PhD, si ndio? Hata kama huna hela nyingi, wewe ni wa muhimu katika ufalme wa Mungu. Mungu anaangalia watu ambao wamemwamini nani? Yesu Kristo. Anasema ili asiwepo mtu yoyote atakayejisifu mbele zake. Asiwepo mtu yoyote atakayefanyaje? Atakayejisifu. Angekuwa Mungu anaangalia fedha zetu, kuna mtu hapa tungetoa sadaka zetu za shilingi 10,000, yeye angetoa sadaka ya shilingi milioni 10, sijui ingekuwaje. Wewe ungeonekana hujatoa sadaka, lakini Mungu haangalii hivyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimeeleweka? Tumpigie Bwana makofi ya shangwe. Ndiyo, Mungu anatukubali hivyo tulivyo ikiwa tutamwamini nani? Yesu Kristo. Haangalii wingi wa fedha zetu, haangalii wingi wa vyeo vyetu, haangalii wingi wa elimu zetu, haangalii sura ya mtu. Mungu hana upendeleo. Bwana asifiwe. Amesema yeye, bali kwa yeye ninyi, sisi wote tumepata kuwa katika Kristo Yesu. Huyo Yesu ndiye aliyefanywa kwetu hekima itokayo kwa Mungu na haki na utakatifu na ukombozi. Maana yake ni kwamba anayemwamini Yesu anapata full package ambayo Mungu ametoa kwa ajili ya wanadamu. Anayemwamini nani? Yesu atapata hekima ya kimungu, atapata utakatifu wa kimungu, atapata ukombozi wa kimungu. Kwa upande wa Mungu, what matters ni uhusiano ulionao wewe na Yesu Kristo. Only that. Nini? Nimesema hivyo kwani? Nimesema hivyo? Nimesema vitu tunavyoviona ni vya muhimu sana duniani, sio muhimu sana katika ufalme wa nani? Elimu yako kubwa haikupi nafasi kubwa katika ufalme wa nani? Kazi yako kubwa haikupi nafasi katika ufalme wa nani? Kinachomata katika ufalme wa Mungu ni uhusiano wako na nani? Na nani? Na Yesu Kristo. Yesu Kristo ndiye atakaye kufanya wewe uhesabiwe haki mbele za nani? Yesu Kristo ndiye atakaye kufanya wewe uonekane mtakatifu mbele za nani? Je, nimesema tusifanye kazi? Nimesema tusisome kwa bidii? Nimesema tusiwe watu wema? Hapana, lakini huhesabiwi haki mbele za Mungu kwa ajili ya sadaka yako kubwa au ndogo, ila unahesabiwa haki mbele za Mungu kwa sababu ya uhusiano wako na nani? Na Yesu Kristo. Nimeeleweka hapo? Nimeeleweka vizuri? Maana kuna watu sasa leo watasema tumeambiwa tusiwe tunasoma tena, hakuna haja, wala tusifanye kazi, hakuna haja. Sijasema hivyo. Hapa tumesema hivi, vitu tunavyovithamini sana duniani sivyo vinavyotupa nafasi katika ufalme wa nani? Wa Mungu. Kwamba ukitafuta hela nyingi sana duniani, ukatoa sadaka nyingi sana duniani, wakati huna uhusiano na Yesu Kristo, bado hukaunti kitu katika ufalme. Unachohitaji kwanza ni nini? Uhusiano wako na Yesu Kristo. Then fanya kazi kwa bidii, toa sadaka nyingi, tumikie Mungu uwezavyo. Lakini kwanza uhusiano wako na Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Ndio maana Biblia inasema yeye Yesu Kristo amefanywa kwetu hekima itokayo kwa Mungu, amefanywa kwetu haki itokayo kwa Mungu, amefanywa kwetu utakatifu utokao kwa Mungu, na amefanywa kwetu ukombozi utokao kwa Mungu. Tumeelewa wote vizuri kabisa? Kwa hiyo tunaanza na nani? Na Yesu Kristo. Ndio maana pale nyuma tumesema lazima Mungu awe hitaji letu la kwanza. Hayo mengine yatafuata, kwa sababu usipofanya kazi tutakula. Biblia inasema na asiyefanya kazi na asile. Kwa hiyo usiende kulala ukasema kuna mwalimu aliyesema leo kwamba tusifanye kazi. Nimesema hivi, ufalme wa Mungu, kinachokukaunti pale wewe kwamba ni mtoto wa ufalme wa Mungu ni uhusiano wako na Yesu Kristo. Ukimpotezea Yesu umejitenga na Mungu. Bwana asifiwe. Mstari wa moyo ni huu hapo. Tusome. Tuanze wote tusome. Bali kwa yeye ninyi mmepata kuwa katika Kristo Yesu, aliyefanywa kwetu hekima itokayo kwa Mungu na haki na utakatifu na ukombozi, kusudi kama ilivyoandikwa, yeye aonaye fahari na aone fahari juu ya Bwana. Mmesoma wote? Nikiona mtu asomi nampelekea maiki atasoma mwenyewe. Twende. Bali kwa yeye ninyi mmepata kuwa katika Kristo Yesu, aliyefanywa kwetu hekima itokayo kwa Mungu na haki na utakatifu na ukombozi, kusudi kama ilivyoandikwa, yeye aonaye fahari na aone fahari juu ya Bwana. Kitu Mungu anachoondoa katika wokovu wake ni mwanadamu yoyote kupata nafasi ya kufanyaje? Ya kujisifu nafsi yake. Amen. Mungu hampi mwanadamu nafasi ya kujisifu nafsi yake. Tumeona pale mwanzo katika kitabu cha Zaburi kwamba wote tumetenda nini? Wote tumetenda na tunahitaji wokovu utokao kwa nani? Kwa Mungu. Kama wote tumetenda dhambi, yuko wapi wa kujisifia? Na utajisifia kwa kutumia nini? Sadaka zako ndio hiyo amesema hazina maana kama huna Yesu. Sawa? Ni cheo chako hakina kazi na Mungu kama huna Yesu. Ni elimu yako haina kazi na Mungu kama huna Yesu. Ni Yesu kwanza, hivyo vingine vitafanyaje? Vitafuata. Ndio maana anasema yeye aonaye fahari na aone fahari juu ya Bwana. Utasema hivi nilivyo ni Yesu ameniokoa, hivi nilivyofanikiwa ni Mungu amenisaidia. Unaona, kuona fahari kwa Bwana, useme mimi nimepambana na akili zangu, ni mimi najitahidi na nguvu zangu, ukaacha kumtegemea Mungu. Ni Mungu kwanza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe vijana. Bwana Yesu asifiwe sana. Aonaye fahari na aone fahari juu ya nani? Hivyo ulivyo ni kwa sababu ya nani? Elimu ulionayo ni kwa sababu ya nani? Wokovu ulionao ni kwa sababu ya nani? Kama sio Bwana, kila mwenye dhambi adhabu yake ni nini? Wote wote. Kwa hiyo kinachotufanya tuwe salama, tuanze na kwenda mbinguni ni kwa sababu ya Yesu Kristo. Kama hakuna Yesu, safari yetu ni ya kuelekea wapi? Sema vizuri. Asante. Sema vizuri sana. Kulingana na mstari huo wa moyo, hekima ituingizayo mbinguni ni nani? Ni Yesu Kristo. Hekima ituingizayo mbinguni ni Yesu Kristo. Hebu tuyatafakari mambo haya mawili. Tutatafakari kuhusu mbinguni na tutatafakari pia kuhusu hekima ituingizayo mbinguni. Naomba kila mtu anisikilize vizuri sana, kwa sababu ni muhimu kuelewa. Ni muhimu kuelewa. Huko mnakoenda mtakutana na mivurugano ya mawazo ya wanadamu ambayo kama hulijui neno la Mungu utapotoshwa. Utafanyaje? Utapotoshwa. Kwa hiyo ni vizuri sana kusikiliza kuhusu mbinguni na kuhusu hekima ituingizayo mbinguni.
Naomba kuuliza, ukisikia kuhusu mbinguni huwa unawaza nini? Kuna mtu anaweza kuniambia akisikia kuhusu mbinguni. Wewe ukisikia mtu anasema kuhusu mbinguni huwa unawaza nini? Hii maiki mfate kaka pale nyuma. Mwanafunzi wangu mzuri leo. Peleke. Peleka chap chap. Napenda watu wanaonyoosha na kusema kitu darasani. Naomba usiogope kusema kitu. Karibu.
Sikia kuhusu mbinguni huwa nawaza ufalme, yaani makao tuliyotengenezewa ambao siku ya mwisho
Tutaenda. Yakoje? Yakoje? Unaona nini?
Yaani makao mazuri ambao hayana shida nini.
Kuna mwingine ana wazo tofauti, akisikia kuhusu mbinguni huwa unawaza nini? Ukisikia watu wanasema unakwenda mbinguni, huko mbinguni, unawaza nini? Gloria anataka kusema, hebu rudishe maiki mbele. Chap chap, twende kama vijana wachangamfu. Gloria, karibu.
Nawaza pale kutakavyokuwa hukumu na wale waliotenda haki.
Unaona wenye haki na waliotenda dhambi, sijui hukumu. Haya, mwingine mwenye wazo tofauti. Kwani mbinguni ni wapi jamani? Ni hapa juu. Ni hapa juu, amesema ni hapo juu, hapo juu ya anga hivi ndio mbinguni. Ni wapi? Mbinguni ni wapi? Mawazo chap chap, sema hapana, mpe kaka maiki. Mbinguni ni wapi? Unavyofikiri? Mbinguni ni wapi?
Mbinguni ni sehemu ambayo hamna shida yoyote na muda wote tu watu wanaimba nyimbo za Mungu.
Wanamsifu Mungu huko. Iende nyuma maiki hiyo mbio mbio. Nenda spidi. Mbinguni ni wapi?
Mbinguni ni sehemu patakatifu.
Ni sehemu patakatifu. Amen. Kulingana na Biblia, mbinguni ni makao au ni maskani ya nani? Ya Mungu. Mbinguni ni makao au ni maskani? Sasa ukiniambia umepotezea, nikigusa maiki. Mbinguni ni makao au ni maskani ya Mungu. Tunaambiwa katika Zaburi 103 mstari wa 19. Wewe hapo umeandika mbinguni alafu dash Zaburi 103 mstari wa 19, ili ukienda kusoma pale uone. Bwana ameweka kiti cha enzi mbinguni na ufalme wake unavitawala vitu vyote. Bwana ameweka kiti chake cha enzi mbinguni na ufalme wake unavitawala vitu vyote. Na pale kwenye Zaburi tuliyosoma ya 53 tumeona mstari unaosema Mungu anatuchungulia kutoka mbinguni aone kama kuna mtu mwenye akili amtafutaye Bwana. Tumeona hiyo. Kwa mbinguni ni makao ya Mungu, mahali ambapo anatawala vitu vyote. Amen. Amen. Tupo. Nani aamini kama mbinguni ni kweli? Nani anahisi mbinguni ni imani tu ipo inasema, lakini sio kweli? Wote tunaamini kuna mbinguni. Amen. Okay. Na tumeambiwa mbinguni ndiko aliko Yesu. Mbinguni ndiko aliko. Inasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 11, walikuwa watu wametoka wanatazama mbinguni baada ya kumwona Yesu amechukuliwa. Wakaambiwa, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Mnadhani walikuwa wanatazama wapi? Hebu tutazame mbinguni. Walikuwa wamefanyaje? Mbinguni ni juu, sio chini. Hiyo kwa uhakika. Mbinguni ni juu na sio chini, kwa sababu Yesu alionekana akienda juu mawinguni. Enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu ya mbinguni, kwenda juu mbinguni, atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomuona akienda zake mbinguni. Walikuwa wanatazama juu, wakaona Yesu alivyoishia. Wakaambiwa kama mnavyoona anavyoenda, kuna siku moja atafanyaje? Atashuka. Okay. Na Yesu alisema huko mbinguni ndiko anakotuandalia nini? Huko mbinguni ndiko anakotuandalia nini? Tutakutana na watu watakaosema hakuna kitu kinachoenda mbinguni, tutabaki hapa hapa. Hao watu wanafurahisha, huwa wameshawahi majengo mazuri mazuri hapa mjini, wanasema sisi ambao hatusali kwenye dhehebu lao tutakufa wote, alafu wao watabaki. Wakibaki majengo hayo mazuri manini, wameshawahi. Kama kuna nyumba yako nzuri, kuna mtu ameshaiwahi, maana wewe ukifa yako baki. Lakini Biblia haituambii kwamba hatutaondoka duniani. Biblia inasema hii dunia itakusanywa kama karatasi na kutupwa kwenye ziwa liwakalo moto na kibiriti. Mnajua karatasi? Dunia itafanywa. Mwisho wa siku dunia itatupwa hapo kwenye ziwa liwakalo moto na kibiriti. Hilo linaitwa jehanamu. Kwa hiyo mtu anayewahi majumba na vitu vyote hapa duniani, huyo bado hajaisoma Biblia. Biblia inasema dunia itapita na vitu vyake vyote vitapita. Kwa hiyo Yesu alisema anaenda kutuandalia makao mbinguni. Mstari huo unasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi Yesu. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi mwepo. Hiyo ni Yohana 14 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Yohana 14 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Kwa hiyo kuna makao yanaandaliwa kwa ajili ya watu watakaomwamini Mungu na kumwamini Yesu. Hiyo mistari inasema msifadhaike au msiogope au msisumbuke mioyoni mwenu. Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nani amesema hivyo? Yesu. Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Lazima umwamini Mungu, umwamini na Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Kuna mtu hajaelewa? Mwenye swali, mwenye fadhaa, mwenye wasiwasi? Hakuna. Kwa hiyo huko ndiko Yesu anakotuandalia makao, huko kunakoitwa mbinguni. Ni muhimu kukumbuka hatuna makao ya kudumu wapi? Duniani. Talk to me, sir. You have a question? Ni muhimu kukumbuka hatuna makao ya kudumu wapi? Duniani. Biblia inasema duniani ni maskani yetu ya muda mfupi. Wote tutaishi hapa kwa muda na majira na kipimo cha siku tulizopangiwa. Hakuna mtu atakayeishi duniani milele. Kuna siku watu wanaondoka. Sasa unaona watu wakiondoka au hamjaonana na anajua, sio watu tunaondoka kila siku. Ehe. Kwa hiyo hapa sio pa kudumu. Kuna wengine miaka 10, wengine siku 2, wengine miaka 50, wengine miaka 25. Kila mtu siku zake hazijui ni ngapi, lakini zitaisha na duniani utafanyaje? Utaondoka. Kwa hiyo usikae hapa kwa kujiachia sana, ukaacha kujua habari za Mungu na Yesu Kristo, ukaondoka ukiwa hujajiandaa. Tumeambiwa katika Biblia kitabu cha Waibrania. You people talk to me. You have a question? Peni huyu kaka mic. Kuna swali? Haya, mpe mic. Imeandikwa katika kitabu cha Waibrania 13:14, maana hapa hatuna mji udumuo, bali twautafuta ule ujao. Ask the question.
Unaweza kukataliwa kote.
Eh?
Unaweza kukataliwa kote.
Ukakataliwa kote wapi?
Mbinguni na jehanamu.
Hapana, hakuna hicho kitu. Ukikataliwa mbinguni, mzee, umejichagulia jehanamu. Hakuna katikati. Kwani nani amesema kuna katikati? Hakuna katikati. Au huku au huku. Tunaenda twende taratibu tunafika. Kwa hiyo tumeambiwa hapa hatuna mji udumuo, bali twautafuta ule ujao. Dunia tumeambiwa ni maskani yetu ya muda mfupi tu. Kuna swali utaliuliza, lakini tuendelee kwanza. Duniani ni maskani ya muda mfupi tu. Wote tutaishi hapa kwa muda, lakini baada ya muda tutaondoka duniani, kila mtu kwa siku na saa Yake. Sasa utaondokaje? Hilo hatujui. Tumeambiwa hapa hatuna mji wa kudumu. Kwa hiyo ni muhimu kujiandaa kwa ajili ya maskani yetu ya kudumu. Ni muhimu kujiandaa kwa ajili ya maskani yetu ya kudumu. Katika mazungumzo mengi ambayo nimesikia wanadamu wakisema duniani, moja ni lile linalosema maisha ni mafupi sana, kwa hiyo kula raha, si ndio bwana? Maisha ni mafupi sana, kwa hiyo kula raha. Lakini ukiwa unakula raha, kumbuka kuna maisha ya kudumu mbele ambayo sio mafupi, uwaze pia kule utaishije. Tumeelewana? Wakati unakula raha huku hizo za muda mfupi, ukumbuke where will you be in eternity, utakuwa wapi milele? Maana kuna maisha ya milele mbele ambayo kama utakuwa ulikula raha kijinga katika muda mfupi uliokuwa nao duniani, basi kule utakula mateso ya milele. Lakini kama utakula raha kwa kumtegemea Mungu kwa muda wako mfupi ulionao duniani, basi kule pia utaenda kuishi maisha ya raha milele. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumesema ni muhimu kujiandaa kwa ajili ya maskani yetu ya kudumu, na ndio maana tuna masomo yanayotuelekeza kuhusu mlango wa kuingia mbinguni na hekima ituingizayo mbinguni. Haya masomo yanawekwa kwa sababu kuna kwenda mbinguni. Bwana asifiwe. Mbona kimya? Tupo pamoja? Bwana asifiwe. Ehe, kumbuka makao ya kudumu kama sio mbinguni basi ni wapi? Ni jehanamu. Hili linatisha sana, si ndio? Kama unakwenda sio mbinguni, unakwenda ni wapi?
Jehanamu.
Sasa ni vizuri kujipanga, ni vizuri kujipanga. Kama huendi mbinguni, unakoangukia ni kwenye ule moto wa milele, jehanamu. Huko ndio Biblia inasema kutakuwa na kulia na kusaga meno, na kama ilivyo mbinguni nako hakuna kufa. Maana ungekuwa ukifika huko ukikung'uta huo moto unakufa, unasema sitavumilia tafa, sitakufa. Hufi pia huko hakuna kufa, huko hakuna kufa. Nauliza swali, nakupa nafasi kuuliza. Tumeelewana kwenye hilo? Kwa hiyo kama sio mbinguni basi ni jehanamu. Hebu kila mmoja ajiulize, makao yangu ya milele yatakuwa wapi? Jiulize tu kwa nafsi yako, cheki cheki style ya maisha yako, jiulize, hivi mimi nikifa sasa hivi makao yangu ya milele yatakuwa wapi? Je, ni mbinguni pamoja na Mungu au ni jehanamu ya moto pamoja na shetani? Hakuna katikati, hakuna katikati. Biblia haionyeshi kama kuna katikati, hakuna katikati. Mungu atusaidie. Bwana asifiwe. Mungu anatutaka sisi wote tuwe pamoja na yeye wapi? Mbinguni milele. Hilo ni la kujua. Nilikutana na mama mmoja akaniambia padri wake mmoja alimwambia kwamba watoto wake, huyo mama watoto wake wamekuwa wasumbufu, wanaishi vibaya, wanafanya mambo mabaya. Sasa mama wao katika kuhangaika kuwaombea, padri mmoja akamwambia wala usihangaike sana, hawa jamaa wameandikiwa jehanamu. Ambaye yule mama, yaani usihangaike sana, watoto wako wameandikiwa jehanamu. Lakini sio kweli, hakuna mtu aliyeandikiwa jehanamu, hakuna mtu aliyeandikiwa jehanamu. Biblia inasema Mungu anataka watu wote tuokolewe, tufikie toba ya kweli, tuende mbinguni. Bwana asifiwe. Mungu anataka watu wote tuokolewe, tufike mbinguni. Tusikie sauti hiyo ya Mungu inasema, nikasikia sauti kubwa, tusome wote. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Amen. Mambo ya huku duniani yatakuwa yamekwisha, tutakuwa Tumeiacha dunia nyuma yetu, tumesonga mbele katika ufalme wa Mungu. Huko kutakuwa hakuna kulia, hakuna kuchanganyikiwa, hakuna kuumwa, hakuna kupata wazimu, hakuna balaa lolote. Kule ni furaha. Wewe na Mungu. Mungu atakuwa anatafutwa kwa bidii kama tunavyomtafuta, tutakuwa katika uwepo wake wakati wote. Bwana asifiwe. Hayo ndio mambo tunayoambiwa, tutafute hekima ya kutuingiza katika ufalme wa nani? Wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Amen. Kuna mtu anaogopa kwamba anaenda motoni? Kunaye? Takwambia njia ya kutoka. Unaweza ukatoka kama Yesu unapumua. Unaweza usiende motoni. Labda umeshakufa. Unataka kuuliza kitu? Naomba utunze hilo swali. Nadhani nikianza kujibu maswali hatutafika mwisho. Kwa hiyo tunza swali lako utaniuliza. Bwana asifiwe. Tumesema tunahitaji hekima ya kutuingiza wapi? Nani anahitaji hekima ya kuingiza mbinguni? Nani anataka asiende motoni kamwe aone ameingia mbinguni? Ehe, tunahitaji hiyo hekima. Sasa tunapaswa kutumia hekima gani ili tuwezeshe kuingia mbinguni? Ehe, tumeambiwa hekima hiyo ni nani? Yesu. Tumeambiwa hekima hiyo ni nani? Yesu. Haya, tujikumbushe mstari wa moyo tuanze. Bali kwa yeye ninyi mmepata kuwa katika Kristo Yesu, aliyefanywa kwetu hekima itokayo kwa Mungu na haki na utakatifu na ukombozi, kusudi kama ilivyoandikwa, yeye aonaye fahari na aone fahari juu ya Bwana. Kwa hiyo hekima ituingizayo mbinguni ni nani? Ni Yesu. Sema ni Yesu. Tuseme wote. Yesu. Sisikii kabisa. Yesu. Sema hekima ituingizayo mbinguni ni Yesu. Yesu. Amen. Sasa hekima ni nini? Hekima ni nini? Tusome wote. Hekima ni uwezo wa kutumia maarifa na ufahamu vizuri katika kufikia lengo au malengo. Ni uwezo wa kutumia maarifa na ufahamu vizuri katika kufikia lengo au malengo. Hiyo ndio inaitwa hekima. Hekima ni jinsi unatumia maarifa yako unayoyapata, jinsi unavyotumia maarifa unayopewa na ufahamu unaopata. Kama hapa tunachopeana hapa ni maarifa na ufahamu. Jinsi utakavyotumia maarifa haya na ufahamu huu tunaopeana hapa, hiyo ndio inayoitwa hekima. Kama utatumia vizuri inaitwa hekima. Usipotumia vizuri unaitwa kinyume cha hekima. Kinyume cha hekima ni mpumbavu. Unakuwa umepata maarifa, umepata na ufahamu, lakini huutumii vizuri. Mungu anamuita huyo mtu anayefanya hivyo mpumbavu. Na yule anayejua kutumia uwezo, anayejua kutumia maarifa na ufahamu vizuri katika kufikia lengo, Biblia inamuita mtu mwenye hekima. Sasa somo la leo linatuambia hekima ituingizayo mbinguni. Kwa hiyo hekima ituingizayo mbinguni ni uwezo wa kutumia maarifa na ufahamu wa neno la Mungu ili tuweze kufika wapi? Mbinguni. Tusome kwa pamoja, hekima ituingizayo mbinguni. Hekima ituingizayo mbinguni ni uwezo wa kutumia maarifa na ufahamu wa neno la Mungu ili tuweze kufika mbinguni. Kwa hiyo Biblia inakupa hekima na maarifa ya jinsi ya kufika mbinguni. Jinsi utakavyoyatumia kwa hekima ili ufike mbinguni, hapo tutakuita mwenye hekima. Tumeelewa hapo? Tumeelewa maana ya hekima? Wiki ijayo tunakuja na testi. Tauliza hekima ni nini wiki ijayo. Sasa msitoroke darasa. Msitoroke darasa. Mungu awabariki. Sasa hakuna hekima ya kibinadamu itakayokusaidia kuingia mbinguni. Hakuna hekima ya kibinadamu nje ya Yesu itakayotusaidia kufanyaje? Kuingia mbinguni. Paulo anatuonya kwa neno la Mungu kwamba kwa habari ya kuingia mbinguni, kwa habari ya kuingia mbinguni, Tusijaribu kutegemea hekima za kibinadamu wala nguvu ya kifedha wala vyeo wala umaarufu wetu. Kwa habari ya kufanyaje? Ya kuingia wapi? Kwa habari ipi? Kwa habari ipi? Lakini kwa habari ya kununua shamba unatumia fedha, si ndio? Kwa hiyo ujue hapa tunaongea kwa habari ya kuingia mbinguni. Kwa habari ya kutafuta kazi utatumia elimu yako, si ndio? Utatumia ujuzi wako, si ndio? Hapa tunaongea kwa habari ya kuingia wapi? Mbinguni. Usijaribu kutegemea hekima za kibinadamu wala nguvu ya kifedha wala vyeo wala umaarufu wako. Kwa habari ya kuingia mbinguni, hekima ya kuingia mbinguni ni Yesu na ni Yesu nukta. Tuseme hekima ya kuingia mbinguni ni Yesu na ni Yesu nukta. Hakuna kuongeza wala kufanyaje? Kupunguza. Hekima ya kuingia mbinguni ni Yesu na ni Yesu nukta. Siongeze kitu hapo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninaeleweka? Tupo pamoja? Haya, tumesema hekima ya kuingia mbinguni ni nani? Ni Yesu na ni Yesu nukta. Usiongeze kitu kingine. Wewe mfuate Yesu tu. Kama utamfuata Yesu atakufikisha mbinguni. Amesema mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kwa hiyo kama unataka kufika kwa Yesu lazima upite, kufika mbinguni lazima upitie njia ya nani? Ya Yesu, na ni Yesu tu. Amen. Hekima ya kwenda mbinguni haina cha fedha wala dhahabu, kwamba kiasi gani cha fedha ulizonazo benki hazihusiki, kwamba una dhahabu sijui magramu mangapi hazihusiki. Tunachoangalia, je, una Yesu? That is what matters. Una Yesu? Umemwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Hizo hela zako hazina kitu. Hekima ya kwenda mbinguni haihitaji cha usomi, sijui una PhD, Dr. so and so, haisaidii. Sijui una utajiri, majumba na magari, haikusaidii. Unachohitaji ni Yesu na ni Yesu nukta. Tunachohitaji ni nani? Yesu na ni Yesu nukta. Good. Hekima ituingizayo mbinguni ni moja tu, ni Kristo Yesu aliyefanywa kwetu hekima itokayo kwa Mungu na haki na utakatifu na ukombozi. Aliyefanywa hivyo ni mmoja, ni Yesu. Nani amemfanya? Ni Mungu. Kwa hiyo ili Mungu akukubali, amekwambia kabisa, wewe uje hapa umebeba chapa ya Yesu Kristo. Usije hapa na fedha, usije hapa na dhahabu, usije hapa na cheo, usije hapa na umaarufu, usije na kitu kingine. Mbele za Mungu atakachoangalia, je, Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Upo Michelle? Umeelewa? Amen. Na hivyo amefanya Mungu kwa sababu wote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Hakuna mwanadamu yoyote mwenye kitu chochote kinachoweza kumfanya akubalike mbele za Mungu pasipo kazi ya Yesu ya msalaba. Kikiwepo hicho kitu, maana yake tutasema Yesu alikufa bure. Tumeelewana? Je, sisi tunapaswa kufanya nini? Cha kwanza, tusome wote. Tunapaswa kumwamini Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tena tunapaswa kumwamini Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Nani ameshamwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake? Nani ambaye hajaamini angependa tumuongoze leo kuomba hiyo sala ya kumwamini Yesu Kristo? Nani hajaamini bado? Naamini wote mmeamini. Kama hujaamini, omba Mungu akusaidie. Cha pili, tunapaswa kumpenda Yesu kwa kulitii neno lake. Pamoja, tunapaswa kumpenda Yesu kwa kulitii neno lake. Ndiyo, kile neno la Mungu linasema, hilo ndo tunalopaswa Kulitii kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Mungu, tunapomwamini Yesu tunapewa nguvu ya Roho Mtakatifu ya kutusaidia kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, na kwa hiyo tunaweza tukalitii neno la Mungu. La tatu, tunapaswa kumtegemea Yesu kwa 100% pasipo kuweka tumaini letu katika hekima za wanadamu, nguvu, vyeo, karama na mambo yoyote yale ya kidunia. Tusome wote. Tunapaswa kumtegemea Yesu kwa 100% pasipo kuweka tumaini letu katika hekima za wanadamu, nguvu, vyeo, karama na mambo yoyote yale ya kidunia. Kwa hiyo tumaini lako unapomwamini Mungu, unamwamini Mungu kwa njia ya nani? Yesu Kristo. Yale mambo mengine yote mazuri unayoyafanya ni vizuri sana, lakini uyafanye kwa utukufu wa jina la nani? La Yesu, sio kwa ajili ya wewe kuonekana mwema mbele za Mungu. Imeeleweka pia? Imeeleweka? Mungu ametuchagua kwa upendo na neema yake. Tuseme Mungu ametuchagua kwa upendo na neema wote. Mungu ametuchagua kwa upendo na neema yake. Kwa hiyo Mungu haangalii hekima za mtu wala cheo chake wala mali zake wala umaarufu wake. Imeandikwa, Mungu alivichagua vitu vinyonge vya dunia na vilivyodharauliwa na vitu ambavyo haviko, ili avibatilishe vile vilivyoko. Mwenye mwili awaye yote asije akajisifu mbele za Mungu. Mwenye mwili awaye yote asije akajisifu mbele za Mungu. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho wewe utafanya ili Mungu akukubali kama hutamwamini Yesu Kristo. Lazima uanze kwa kumwamini Yesu Kristo. Hayo mengine yanafuata baada ya kumwamini Yesu. Mpe maiki aniambie anachotaka. Unatakaje? Sema. Nakuomba ukiongea. Ukiongea tunakupa maiki. Hauna. Tumesema tunatangulia kumwamini kwanza Yesu, hayo mengine yanafanyaje? Yanafuata. Hatua ya kwanza ni nani? Yesu. Atakayetusaidia tufike mbinguni ni nani? Okay. Mungu haangalii hekima za mtu wala cheo chake. Tumeambiwa Mungu anamwangalia mtu anayemtegemea yeye kwa moyo wake wote. Mungu anataka tumtegemee kwa moyo wote. Amen. Umtegemee kwenye masomo, umtegemee kwenye kazi, umtegemee kwenye akili zako, umtegemee kwenye nguvu zako. Kila kitu chako kimtangulize Yesu kwanza. Kila kitu kimtangulize Yesu kwanza. Imeandikwa, maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, yaani vitu vyote tulivyo navyo, wewe na vitu vyote vilivyoko duniani, nani amevifanya? Ni Mungu amevifanya. Kwa hiyo hatuna kitu cha kumpa wala hakuna tunachoweza kujidai nacho kana kwamba ni cha kwetu. Kila tulicho nacho ni nani amekupa? Macho yako nani amekupa? Akili, uwezo wa kufanya kazi, uwezo wa kufikiria, akili inayoona, nani amekupa kila kitu ulicho nacho? Kwa hiyo wewe utampa nini? Una cha kumpa? Unacho? Huna. Anachotaka yeye Mungu ni wewe umtegemee kwa moyo wako wote na umwamini yeye kama alivyosema, ninakuokoa kwa jina la Yesu. Kwa hiyo umwamini yeye kama alivyosema na kufuata kama alivyosema. Hicho tu ndio Mungu anachotaka kwetu sisi, tumsikie na kuitii sauti yake. Bwana asifiwe. Imeandikwa, maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu. Mtu anayeangaliwa na Mungu ni mtu aliye mnyonge, maana yake ni mtu mnyenyekevu, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno la Mungu. Kutetemeka tunaposikia neno la Mungu ni pale tunapokubali kulitii. Wewe dogo, mpe maiki, unataka nini? Daftari lako au nini chako? Naona umekataa. Sikiliza kwanza.
Kwa hiyo mtu ambaye Mungu anamwangalia ni yule mtu anayelisikia neno lake, ni yule mtu anayelisikia neno lake. Tumeelewana? Kuna swali? Wote mtapata majibu. Okay. Sasa nimejua. Umejua nini? Tusome wote kwa kumaanisha. Mlango wa kuingia mbinguni ni Yesu na hekima ya kuingia mbinguni ni Yesu. Unapaswa kufanyaje? Ninapaswa kumwamini na kumtegemea Yesu kwa wokovu wangu wa milele. Tena, ninapaswa kumwamini na kumtegemea Yesu kwa wokovu wangu wa milele. Amen. Wale wenye maswali, anza hapo.
Dunia itakuja kama karatasi na sayari zitafanyaje?
Hapana, mimi nimesoma Biblia inaniambia dunia itatupwa kama karatasi katika moto wa milele. Lakini si mnajua sayari ambayo tunaishi watu ni dunia peke yake sofa, si ndio tunachojua? Kwa hiyo Mungu anapoongea kuhusu dunia ni hii sayari tunayoishi. Kuhusu hizo sayari zingine we don't know. Kama itapokuchuliwa hapo yenyewe sisi hatujui.
Swali lingine, ukifa ukienda mbinguni utamjua baba yako na mama yako?
Hilo swali hata mimi huwa najiuliza. Naamini utamjua watu wengi sana, kwa sababu tukisoma habari za namkumbuka Lazaro maskini na tajiri, tunaambiwa Lazaro akiwa mbinguni aliweza kumuona yule tajiri akiwa jehanamu, si ndio? Tena tunaambiwa yule tajiri pia aliweza kumtambua Lazaro, akasema naomba Lazaro atumwe duniani akawaambie ndugu zangu kwamba wasije wakafanya kama nilivyofanya wakajikuta huku jehanamu, si ndio? Kwa hiyo possibly tutafahamiana. Sogeza maiki mbele. Ehe, huyo. Karibu.
Unaenda jehanamu au mbinguni siku ya hukumuni au ukifa?
Biblia inasema baada ya kifo ni nini? Ni hukumu. Biblia inasema baada ya kifo ni hukumu. Kwa hiyo sijui ukifa tu unahukumiwa. Sasa ukifa unahukumiwa kwenda jehanamu au wapi, lakini Biblia inasema baada ya kifo tu ni hukumu. Ukweli ni kwamba huwezi kurekebisha kitu chochote baada ya kifo chako. Hakuna kitu unachoweza kurekebisha. Ndio maana nimesema kama wewe hujamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, as long as bado unapumua, una nafasi ya kurekebisha.
Kwa mfano umeenda mbinguni, unaweza ukarudi umeenda mbinguni na ukamtendea Mungu makosa, unaenda motoni.
Kule mbinguni huwezi ukafika mbinguni bado ukatenda makosa. Kule hakuna kukosea tena. Makosa ni huku. Haya, ipeleke maiki kwa dada. Iende faster hiyo maiki please. Are you done with your question? Hapo. Karibu.
I have two questions.
You're welcome.
My first question, I was asking myself, where is heaven found? Like, I know it is up, but
Where exactly? Second question.
For example, you do good, you do good deeds all the time. But what happens, for example, you are happy listening to songs of this world, like songs of those superstars there. So, is it wrong to listen to those music even though you are not good?
Napenda sana maswali yako. The first question kwamba where exactly is heaven? Tumesema ni juu, lakini siwezi kusema juu pale, siwezi kupaelezea, si ndio? Huwezi kupaelezea. Kila kitu tunachokiamini tunakiamini kulingana na Biblia, si ndio? Kulingana na neno la Mungu tunaambiwa mbinguni ni juu, lakini exactly ni pale Manzese siwezi kusema, si ndio jamani? Siwezi kusema, lakini sasa tukifa tutafika huko, tutajikuta. La pili anauliza Kama anafanya matendo mazuri tu tu tu, lakini anasikilizaga music za hao superstars, akifa ataenda motoni au ataenda mbinguni? Nani anajibu? Mpe maiki kule, mpe jibu la kwanza huko.
Utaenda mbinguni.
Kwa nini?
Kwa sababu Mungu anaangalia moyo wako. Kama unamwamini Yesu na unafanya mambo mema, unaweza kwenda mbinguni.
Aha. Ninakubaliana na yeye kwa asilimia zote, lakini muziki unaosikiliza unakutaka kuwa mtu mzuri au kuwa mtu mbaya. Tuseme unasikiliza manyimbo ya matusi tu, akili yako itakuwa na akili nzuri au ya matusi matusi? Kwa hiyo what you're listening determines the way you grow up to be. Si ndio? Hicho unachokisikiliza kinaumbika kitu fulani ndani yako. Imani huja kwa kusikia, si ndio? Kwa unasikiliza nini matters. Kama unasikiliza vitu vitakavyokusaidia katika maisha yako, vitu vyema ambavyo hata Yesu angekuwa hapo mngesikiliza naye, there is no problem, si ndio? Shida ni pale hicho kitu unachosikiliza ni kitu kibaya. Kama unasikiliza kitu kibaya, unasikiliza manyimbo ya matusi, umemtii Yesu sasa? Eh? Umemtii Yesu? Ukitaka kuongea na mimi uliza kwenye mic nakupa. Tuseme unasikiliza nyimbo mbaya zenye maudhui mabaya, utakuwa unamtii Mungu? Hapana. Kwa hiyo chagua nyimbo zinazomtii Mungu. Kama kuna nyimbo ambazo mkisikiliza hata mtaki wazazi wenu hawa wa mwilini, hawa watu wazazi kama mimi wenye dhambi wasikie, unadhani Mungu atafurahi kukuangalia unazisikiliza? Unadhani? Kama huwezi kuzisikiliza mbele ya babako na mamako, do you think you can listen to them mbele ya Yesu? Kwa hiyo sasa tunaposema habari za kumtii Yesu tumaanishe sio kwamba tunasema tu, tunasema kwa maisha yetu kwamba kweli kitu tunaposema tunamtii Yesu, tunamwamini Yesu, lazima iwe hivyo katika maisha yetu ya kila siku. Yale mambo ambayo huwezi kufanya mbele ya mtu unayemheshimu, basi huwezi kuyafanya mbele za Yesu. Na ujue kwamba Yesu huwa anakuona kila mahali ulipo. Amen. Hakuna jinsi unaweza kujificha mahali popote Mungu asikuone. Anakuona kila mahali ulipo, na ndio maana Mungu atahukumu kwa haki. Mungu atahukumu kwa haki, hakuna mtu atakayeonewa. Kuna watu wanasema maisha yako yatapita mbele ya macho yako kama sinema. You will see yourself. Vile vitu ulivyokuwa unafanya kwa siri huko umejificha sana, unadhani ni siri yako, unaviona hapo kwenye screen. Sawa? Hamna siri. Kuna swali lingine? Mpe kaka kule nyuma tena, alafu ije mbele kwa Michelle. Pasta huyo hapo.
Umesema kwamba ukiwa unasikiliza mwimbo au muziki ambao haupendezi Mungu utaenda motoni, lakini Mungu anaangalia moyo wako. Kwa mfano moyo wako ni msafi.
Sasa moyo wako unakuwaje msafi wakati umeingiza huko matusi?
Unaingiza akilini, sio moyoni.
Unaingiza wapi?
Mtu yoyote.
Nakwambia hivi, wimbo unaosikiliza kama una maudhui mazuri unakuaffect lazima. Jamani, kitu chochote unachokisikiliza unakipa nafasi kwenye maisha yako, maana yake unakipenda. Si unapenda huo wimbo? Kama moyo wako unapenda wimbo wenye matusi, maana yake unapenda matusi.
Lakini mtukani mtu yoyote.
Mtukani, lakini unasikiliza matusi. Hujatukana mtu waziwazi, lakini moyoni umepachika huko matusi. Moyo wako wote unasoma hayo matusi unayoyasikiliza huko, maudhui mabaya. Nitakupa maiki uhubiri wewe. Haya, mpe huyo mwingine huko.
Sasa kwa mfano unasikiliza wimbo, yaani umepita tuseme wanapiga nyimbo, wewe moyo wako msafi kabisa, yani hauna unakuwa kama Sasa unapataje
Ukakutana Hapo hajasema mtu anayepotezea.
Umesikiliza, lakini
Unajua tunasema hivi huku duniani jamani, nani ameoga leo asubuhi? Nani ataoga tena mchana? Nani anaoga tena leo jioni? Si mnaogaoga kila saa? Kwani mnaogaoga kila saa? Kwa sababu unakuwa unachafuka, si ndio? Huwezi ukawa unatembea huku duniani usichafuke na kitu chochote. Ndio maana tuna nafasi ya kutubu na kumwomba Mungu atutakase kwa damu ya nani? Ya Yesu. Jambo ninalokuambia ni kwamba usifanye kwa makusudi, kwa kupenda mambo yasiyompendeza Mungu, ili useme nitakuja kufanyaje? Kutubu. Wewe ishi maisha yako ya usafi, lakini ukichafuka, ipo damu ya Yesu kukusafisha. Ndio maana tunaona nafasi ya Yesu. Ongea na mimi huku mbele. Ndio maana tunaona nafasi ya Yesu katika maisha yetu ni ya muhimu sana, kwa sababu kila ukikosea, ipo damu ya Yesu kufanyaje? Kukusafisha. Huendi motoni kwa sababu wewe ni mkamilifu, ila kwa sababu Yesu anakukamilisha. Amen. Utaenda mbinguni kwa sababu Yesu anakukamilisha. Anakukamilisha kwa kutumia nini? Sema damu yake. Kila ninapokosea, ninachofanya ni kumwomba Yesu anitakase kwa damu yake, lakini sipaswi kumkosea kwa makusudi. Tumeelewana? Sipaswi kuwa namfanyia Yesu mabaya kwa makusudi. Kila wakati ninajifunza kufanya mambo yanayompendeza Mungu, lakini nikikosea, Mungu amesema yeye ni wa rehema. Si tumesema tukiziungama dhambi zetu, Mungu ni mwaminifu na wa haki, atatusamehe dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Kwa hiyo Mungu kila wakati unapomwomba akusamehe, anakusafisha na udhalimu wote, unaonekana tena msafi kana kwamba hujafanya dhambi yoyote. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye eti kwa maisha yake anatembea kwa ukamilifu mwenyewe. Kinachotusaidia ni nani? Damu ya Yesu. Nadhani nimejibu vizuri. Kwa hiyo kama ika happen sijui umesikia huo mziki ukakuvuta ukasikiliza, lakini ukagundua mziki huu haumpendezi Mungu, unafanya nini? Unamwomba Mungu akusamee, unaomba damu ya Yesu ikutakase, lakini unamwomba Mungu hata afute hiyo kitu kwenye akili na mawazo yako ili usiendelee nayo kama ni jambo lisilompendeza Mungu. Yes.
Kama ulikuwa unatenda dhambi sana, alafu unakaribia kufa, unasema Mungu nisamehe dhambi zangu, anakusamehe?
Anakusamehe kabisa. Neema ya Mungu inasamehe. Mnakumbuka yule jamaa aliyekuwa msalabani na Yesu? Akamwambiaje Yesu? Naomba unikumbuke katika ufalme. Yesu akamwambia leo hii tutakuwa pamoja wapi? Alisamehewa akiwa kwenye hukumu pale kwenye nani, kwenye msalaba. Kwa hiyo neema hiyo sio kwa ajili ya kila mtu. Sasa usikae ukadhani unaweza ukavizia ni lini utakufa. Utajikuta umekufa na hujatubu. Sasa hapo ndo balaa lako litakapodhihirika. Tunamalizia jamani, chap chap. Ehe, swali hilo. Leta huku mbele. Leta na Michelle na swali lake limeshakaa muda mrefu. Fasta, maswali mawili ya mwisho wakati tunamalizia.
Hivi mimi na swali. Utahukumiwaje wakati umesema nisamehe dhambi zangu? Kwa hiyo pale ukienda kwenye hukumu unahukumiwa nini?
Unasemaje?
Umetenda dhambi ukasema Mungu nisamehe. Sasa pale kwenye hukumu wanasema wanaonyesha dhambi zako zote.
Kama
ile dhambi utaionyesha.
Biblia inasema katika kitabu cha Warumi hakuna tena adhabu ya hukumu juu yao walio katika Kristo Yesu. Kwa hiyo kama ulitubu dhambi zako na kutakaswa kwa damu ya Yesu, hakuna dhambi yako itakayoonekana tena. Utakuwa covered by the blood of Jesus. Kama hujatubu sasa utajikuta na hiyo ambayo kutubu. Ehe.
Kama ukienda huko jehanamu au huko mbinguni, je, unaenda na mwili wako au na roho yako?
Biblia inasema kwamba tutakuwa na miili ya kiroho ambayo hiyo ndio tutakayoenda nayo.
Sio miili yetu ya dunia.
Utajiona hivyo hivyo ulivyo, lakini mwili huo utakuwa sio huu. Huu tunauzikaga hapa kwenye ardhi jamani. Hii miili si inazikwaga hapa eh? Inaoza na kuishia hapo. Wewe sio mwili huu unaoonekana. You are more than your body.
There is another spiritual body inside of your body. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Sasa maswali yanaendelea kuwa mengi, lakini muda hauturuhusu kuendelea kujibu yote. La mwisho, peleka nyuma maiki mbio. Huwezi kutubia jehanamu, huwezi kutubia jehanamu. Kutubu ni hapa duniani, baada ya kifo ni hukumu, hakuna nafasi ya kutubu.
Yesu anaporudi anakuja kuchukua wale watu.
Wewe ulishakufa. Ukiwa wapi sasa? Ukishazikwa shughuli yako ya kutubu imeisha. Yaani huna nafasi nyingine ya kutubu zaidi ya hiyo ulionayo ukiwa unapumua. Mpe maiki pale, hakuna nafasi nyingine.
Biblia inasemekana kwamba kuna dhambi ambayo haisameheki
ya kumkufuru Roho Mtakatifu.
Lakini umeshamkufuru, lakini ukatubu kweli.
Ukishamkufuru Roho Mtakatifu hutakuwa tena na sensi ya kutubu. Anayetusaidia kujua kutubu na kuomba msamaha ni Roho Mtakatifu. Ukiona unakumbuka kutubu, ujue bado hujamkufuru Roho Mtakatifu. Ukimkufuru Roho Mtakatifu, habari ya kutubu, ya kuona dhambi, hutaona tena dhambi. Wewe utaishi dhambi na utaona uko sawa. Kwa hiyo sio kazi rahisi sana kumkufuru Roho Mtakatifu.
Lakini umemshakufuru, lakini ukaombewa, ukabatizwa na kubarikiwa, hapo utakuwa ushasamehewa au bado dhambi yako
Utasamehewa. Kitu ninachokuambia ni hivi, huwezi kumkufuru Roho Mtakatifu ukawa tena na neema hiyo ya kuweza kuomba msamaha. Hutakuwa unakumbuka tena kuomba msamaha wala kwenda kanisani. Wewe utabaki tu huko huko ulikodumbukia, kwa sababu anayetushuhudia kwa habari ya dhambi na toba ni Roho Mtakatifu. Unapoona unajua nimetenda dhambi, ujue ndani yako kuna Roho Mtakatifu anakushuhudia hivyo. Unapoona nahitaji kumwomba Mungu msamaha, ujue kuna Roho Mtakatifu anakuambia hivyo. Kama huyo Roho Mtakatifu hayuko ndani yako, huwezi kuona hivyo, hutaona hivyo.
Je, ukawa Roho Mtakatifu yuko moyoni, alafu ukawa unatenda dhambi,
Kila wakati Roho Mtakatifu anaendelea kukuremind, acha, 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 acha. Nyie wote mnajua kwamba ndani yako kuna kitu kinachokuonya, kitu kibaya unachokifanya. Sasa wewe ndio unayekataaga kuitii hiyo sauti, lakini Roho Mtakatifu haachi kukuonya. Ndio hivyo hivyo utamtii shetani. Shetani na Roho Mtakatifu hawakai nyumba moja. Haya, mpe yule kule. Tunamalizia jamani, wa mwisho yule. Peleka chapa.
Sasa if nani umesema eti kwamba unaenda kutubu, eti damu ya Kristo ndio inayokusafisha. Sasa hiyo damu unakuwa unaiona.
Wewe ulipotubu umewahi kuiona kwa macho? Habari zote za Mungu tunasema tunafanya kwa imani. Sema kwa tunasema tunafanya kwa imani. Tunaamini Yesu Kristo alikufa msalabani, tulimuona kwa macho yetu, lakini neno la Mungu linatuambia hivyo, na tunaamini alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi, na tunaamini sasa na neno lake, damu yake inatusafisha. Tunapomwomba Mungu, naomba unitakase kwa damu yako, damu ya Yesu inatutakasa katika ulimwengu wetu wa roho. Amen. Kwa hiyo hiyo damu ipo katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ukitaka kuiona kwa macho haya ya kwako ya nyama, hutaiona. Tutaongea baadaye. Tumemaliza. Bwana asifiwe. Hili somo limeeleweka sana. Mungu awabariki. Tuchague kwenda wapi? Tuchague kwenda wapi?
Mbinguni.
Naomba tusimame tuombe.
Sema, e Mungu wangu, Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu. Nimelisikia neno lako e Bwana,
Neno lako ee Bwana,
nami ninakuomba katika jina la Yesu, nipe hekima itakayoniwezesha kuingia katika ufalme wako. Nisaidie e Yesu, nisipotee milele. Naomba damu yako inisafishe e Bwana, nisamehe dhambi zangu zote na kunitakasa niwe safi kabisa kwa utukufu wa jina lako. Nisaidie e Bwana, niweke tumaini langu lote katika kazi ya msalaba wa Yesu. Ninakuamini Yesu, ninakuamini Mungu, nakuamini Roho Mtakatifu. Jina lako e Bwana na litukuzwe katika maisha yangu. Ufalme wako e Bwana utawale mawazo yangu na matendo yangu na maneno yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninakupokea e Yesu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nisaidie e Bwana, nikuamini wewe na neno lako sasa na hata milele. Amen. Asante, naomba mkae na Mungu awabariki sana.